Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka wilaya ya Hanang' palipotokea maafa ya maporomoko ya tope, mawe pamoja na magogo kutoka mlima Hanang' na kusababisha vifo 89 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Leo mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga amezungumza hali ilivyo na maendeleo, namna ni kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo lile. Kikubwa zaidi, tena tukamsikilize mkuu wa mkoa hapa akitoa taarifa nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Maendeleo ya kufungua mji mdogo wa Katesh yamekuwa yakiendelea kwa spidi kubwa kama ambavyo mnaona. Mazoezi ambayo sasa hivi yapo katika hali kubwa kabisa ni kuendelea kufungua sasa mji uweze kufanya kazi kwa 100%. Mitaa mingi imekwishafunguka kabisa, wafanyabiashara wamerudi, wanafanya kazi zao kama kawaida na maisha yanaendelea. Lakini kuna baadhi ya nyumba ambazo ziliingia matope mazito, tumeendelea kufanya kazi kwenye maeneo hayo. Serikali imeleta vijana nguvu kazi kwa ajili ya kusaidia kutoa matope. Matope ambayo yako mle ndani kwa sasa hivi hatuwezi kuyatoa kwa kutumia vijiko pamoja na mitambo ambayo iko pale. Kwa vijana wanatoa kwa kutumia mabeleshi na makoleo, wanatoa tope ndani wanaweka nje, na magari makubwa yanaweza kuyapitia nje kwa ajili ya kupeleka dampo. Na hiyo kazi imekuwa ikiendelea usiku na mchana na kazi inaendelea kufanyika pale. Lakini zoezi lingine ambalo lilikuwa likiendelea ni zoezi la utambuzi. Utambuzi wa waathirika. Serikali ilituelekeza tufanye utambuzi wa waathirika wale ambao wameathirika kabisa, wanaotakiwa kupata misaada na sapoti kutoka serikalini. Kama ambavyo tunajua kwenye majanga kama haya, mara zingine unakuta kuna watu wanajitokeza tu kutoka maeneo mbalimbali ambao hawana changamoto, lakini na wao wanajiingiza katikati ya kundi la watu wenye changamoto. Kwa hiyo tumeendelea kufanya utambuzi na kimsingi mpaka leo tumemaliza zoezi la utambuzi. Sasa hatua inayofuata sasa hivi, baada ya ile ya kwanza ya waathirika wale ambao walitaka wao wenyewe kuondoka kwenda kuungana na familia zao, kaka zao, wajomba zao, mama zao wadogo na maeneo kama hayo kwenda, waliobakia sasa ni wale ambao hawana kabisa kukaa, wao wako kambini bado tumeendelea kuwa nao. Lakini pia sasa kuna hawa ambao ni walikushaondoka, wako majumbani kwao, waliondoka na msaada ule wa awali ambao ulikuwa ni chakula pamoja na mahitaji mengine ya muda wa mwezi mmoja. Kwa hatua inayofuata sasa hivi, sasa baada ya utambuzi tumeweza kutambua kwamba waathirika wepi haswa ambao wanahitaji sapoti, na tumewatambua kwa majina. Kwa hiyo ni kama hivi karatasi tumeprint majina ya waathirika wa kata hii ni hawa hapa, majina ya waathirika wa kata hii ni hawa hapa. Na haya mazoezi yalifanyika kwa umoja wa viongozi mbalimbali, lakini tukiongozwa na kamati ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, maana ndio wataalamu, lakini wenzetu wa maendeleo ya jamii pamoja na wataalamu kutoka mkoani na wilayani pale Hanang'. Baada ya kutambua sasa, tumeelekeza kwamba watendaji kata watakuwa wamesaidia katika zoezi hili la pili la ugawaji wa misaada hii sasa kwa wale waathirika wenyewe. Kwa hiyo tumesema kila karatasi ambalo lina majina ya waathirika kutoka kwenye mtaa husika litabandikwa katika ofisi ya kijiji, litabandikwa katika ofisi ya kata. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi ya kijiji na ya kata utakutana na karatasi pale na majina. Hawa ndio walioathirika wanaokaa kwenye mtaa huu, ambao viongozi wa mtaa na wa vijiji wamewatambua na wametuthibitishia kwamba hawa kweli ni watu wa mtaa huu, na tumekwenda kuona maeneo yao, aidha sehemu ambapo palikuwa pana nyumba ambayo haipo ama nyumba iliyobomoka kumebaki kipande, hao tutaendelea kuwatambua. Sasa hatua hii inayofuata ya pili ni hatua ya mwendelezo wa misaada kupitia kule kwao walipo. Misaada tumepokea mingi na bado wadau wanaendelea kuleta na serikali inaendelea kuleta. Kwa hiyo tutaendelea kuwahudumia waathirika hawa mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha kwamba sasa wako sawa na maelekezo ya serikali yakisema sasa hawa wanaweza kujitegemea. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wananchi ni kwamba yule ambaye hatasomwa kwenye ile karatasi ya waathirika, maana yake ni kwamba hajahakikiwa. Wataalamu wetu wamepita huko, wamefanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana, wakishirikiana na viongozi wa vijiji na viongozi wa mitaa. Kwa hiyo tuna imani viongozi wetu wa vijiji na viongozi wetu wa mitaa hawawezi kuacha wananchi wao wenye changamoto akasema huyu hana changamoto. Kwa hiyo tumewaamini viongozi, tumechukua hayo majina tumeyaweka katika karatasi moja. Kwa hiyo ofisi za kata ndio zitakuwa vituo vya utoleaji wa misaada huu baada ya hapo. Kwa hiyo tutatoa misaada kutoka store Itakwenda kwenye ofisi ya kata, waathirika watakuja kuchukua pale, kila mmoja atachukua msaada wake kulingana na jina lake liliposoma kwenye mtaa wake. Na zoezi hili mimi binafsi kama mkuu wa mkoa nimeelekeza lifanyike kwa uwazi, papite matangazo na tarehe, wananchi wote wajue, viongozi wa mtaa wajue kwamba tarehe 3 au tarehe 5 ambayo ni kesho kuanzia saa 3 asubuhi ofisi ya kata itatoa hiyo misaada, ili wale waathirika wote wapate muda wa kwenda pale na wapate vitu vyao kwa pamoja, waweze kwenda nyumbani. Kwa hiyo tutafanya utaratibu huo kila wakati, kila mara tutakuwa tunatangaza na tunawaelekeza wananchi mahala pa kwenda. Lakini kama utajiona kwamba haupo kwenye karatasi ile sasa ya waathirika, we haupo, lakini unasema kwamba na mimi ni mwathirika, sikuwepo, bado hakuna shida. Sehemu yako ya kwanza ya kwenda ni ofisi ya kata. Mtendaji kata atawasiliana na viongozi mpaka wa ngazi ya mtaa, viongozi wa kijiji, wao ndio watakutambua kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo, wataalamu watakuingiza katika orodha ya walioathirika ambao wanahitaji kuendelea kupatiwa misaada. Lakini kwa kifupi, tunaendelea kuishukuru serikali sana. Kazi ambayo inaendelea kufanyika pale ni kubwa, wananchi wameendelea kurudi kwenye shughuli zao, matumaini ya maisha yamerudi tena. Lakini imani kubwa wananchi kwa serikali katika mkoa wetu wa Manyara na Hanang' kwa kifupi imeongezeka pakubwa sana, kwa sababu huduma zimeendelea kurejea. Sasa zile nyumba ambazo zina udongo na pia tunatoa udongo, tunasafisha, tunarudisha umeme ili wanaokuja kurudi warudi waweze kupata kazi zao umeme kama kawaida. Huduma za maji zimeendelea kurudi katika maeneo kadhaa. Maeneo ambayo bado maji hayajakwenda, mkipita hata nyinyi mtakuta tumeweka madoza karibu kwenye kila mtaa, kwenye kila kona kuna doza, madoza makubwa tumeweka mle. Tunafuata maji wenyewe kisimani na magari tunajaza mule, na wananchi wanachota maji kutoka pale kwenye madoza kwa ajili ya kuweza kupata huduma zao za maji zile za kimsingi. Tunaendelea sasa hivi na ujenzi wa soko. Tunajenga soko lingine kwa sababu lile soko lililopo pale pameonekana ndio mkondo mkubwa wa maji unapita. Na kwa sababu yameshatengeneza njia pale, yawezekana yakarudi tena kesho au kesho kutwa. Kwa tumeanza sasa hivi miundombinu ya utengenezaji wa soko lingine ambao tuna imani ndani ya muda mfupi itakuwa tayari na wananchi watarudi kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi zao. Rai yangu kwa wananchi waendelee kuwa watulivu, serikali ipo kazini, inaendelea kufanya kazi pakubwa sana, lakini washukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Manyara. Niwashukuru sana wananchi wa Katesh. Wamefanya kazi kubwa sana, wamesaidiana na serikali kuhakikisha kwamba tunarudisha mji wetu kwa pamoja, na utulivu huu mkubwa umetufanya turudi haraka kwenye shughuli zetu za kiuchumi, na mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Changamoto ni hizi ndogo ndogo za kawaida, kwa sababu kwenye jambo kubwa kama hili hawakosekanagi wale ambao wanaingia tu kwamba mimi na mimi nimepata shida. Kwa hiyo kwenye baadhi ya kambi, hasa Katesh pale ambapo ni mjini, tulishapokea watu ambao wanasema wao ni waathirika, lakini kumbe sio waathirika, nyumba zao zipo hazina shida, wamefunga nyumba zao wamekimbia. Tumeweza na wenyewe kuzungumza nao vizuri na kuwarejesha kwenye maeneo yao. Lakini kwa kuwa ukanda ule wote mkubwa pia palipita changamoto hiyo kubwa, hatukuwarudisha bure, tumewapa vyakula kidogo na wao waweze kwenda kuanza sasa kuishi tena katika nyumba zao. Lakini pia tulipata watu wengine waliingia pale, tunadhani kama labda ni vibaka, walijichomeka katika kundi la waathirika, na wao nao tuliwachukua tukawakabidhi kunakohusika ili nani wenzetu waweze kuendelea na taratibu zingine. Lakini kwa ujumla zoezi halikuwa gumu, ushirikiano ulikuwa mzuri sana, wataalamu walikuja mapema, kwa hiyo na sisi tuliweza kupangwa haraka haraka, uratibu ulikuwa ni mzuri, na ndio maana tumelimaliza zoezi katika muda mfupi. Utaratibu wa misaada ile tunatoa kwa wanakaya, sio kaya, kwa kila kichwa. Kwa hiyo kwenye familia kama kuna watu sita, maana yake ni kwamba watu hao sita wote kila mmoja anapata resho yake ya mwezi mzima. Na hiyo pia leo nilikuwa nimewaambia wataalamu wa afya pale, wakati tunakwenda tena kuendelea na kuwagawia tena, umefahamu mara hii ya pili, wataalamu wa afya pia wasaidie kutoa elimu ya afya, kwa sababu tunatoa chakula hiki kulingana na uhitaji. Yaani binadamu anatakiwa kula protini kiasi gani labda kwa wiki. Umeelewa? Anatakiwa kula wanga kiasi gani kwa wiki. Ndio vipimo ambavyo tunatoa. Kwa hiyo niliwaambia kwamba wakati tunawapa wale elimu, tutoe pia elimu watu wa media pia wawepo, wasaidie kuchukua, wakizirusha tunakuwa tumefanya elimu kwa mara mbili zaidi. Wale waathirika wanapata elimu, lakini na sisi wengine pia tunapata elimu, tunajua kumbe kwa mwezi mimi sitakiwi kula kila siku maugali, au labda kwa mwezi mimi hapa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya namna hiyo. Sasa kama kaya moja ina watu sita, kila mtu mmoja anapata posheni yake kulingana na Kilichopo ndio jinsi ambavyo tunatoa. Kwa hiyo hatutoi tu kwamba hii ni nani familia tunawapa labda kilo 5 kilo 10, kila kichwa kimoja kinapata portion yake, alafu ndio inakuwa hiyo chakula cha kaya nzima.
Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.